Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji wa Africa TV katika Bulughul Maram. Tunaendelea na mlango wa sijidatu sahwi, sijida ambazo husujudiwa ili kurekebisha usahaulifu au mapungufu au ziada katika asala. Leo tuanze na hadithi ya 270 katika kitabu chetu cha Bulughul Maram. Wali Ahmada wa Abi Dauda wa Nasai min hadithi Abdillah ibn Ja'far marfu'a. Amepokea Imam Ahmad katika Musnad, Abi Daud katika Sunan, hadithi ya Abdullah ibn Abi Ja'far, Abdullah ibn Ja'far. Na hii hadithi ni marfuu kwa maana Mtume amesema, man shakka fi salatihi, atakayekuwa na shaka katika sala yake, faliyasjud sajidataini ba'da ma yusallim, basi asujudu sijida mbili baada ya kutoa salamu. Ibn Hajar al-Asqalani anasema wasahahahu Ibn Khuzaima, hadithi ameisahihisha Ibn Khuzaima rahimahullahu ta'ala. Hii hadithi inaonyesha sijida mbili za sahau kama tatizo ni shaka katika sala zifanyike baada ya salamu. Hili swala limeelezwa sana huko nyuma kwamba wanachuoni wengi wanaona unao uhuru wa sijida za sahau kuzisujudu kabla ya salamu au baada ya salamu, na kwamba ikhtilafu iliyokuwepo kwa wanawachuoni ni katika afudhalia, hivi bora kabla au bora baada. Sasa zipo hadithi zinahimiza kabla, zipo zinahimiza baada. Wapo wanawachuoni walioshikia upande mmoja kama Hanafia wanasema zote ni baada. Wapo walioshikilia upande mmoja kwamba sijida sahwi zote ni kabla. Wapo waliofanya tafsil. Lakini hadithi ambayo tumeisoma hapa, hadithi ya Abdullah ibn Jafar, upande wa sanad haiko njema, haiko vizuri. Hadithi ni dhaifu. Sheikh Albani rahimahullah ameidhoofisha katika Dhaifu al-Jami' hadithi ya 5647. Na tatizo katika hii hadithi anaoifanya hadithi iwe dhaifu, kuna mtu anaitwa Mus'ab ibn Shaiba. Imam Ahmad ibn Hanbali anasema yarwi al-manakir, bwana Mus'ab huwa anapokea hadithi ambazo ni mbovu. Abu Hatim amzungumzia Mus'ab kwamba ni laisa bilqawi, hana nguvu. Imam An-Nasai anasema ni munkarul hadith. Ad-Daruqutni anasema laisa bilqawi wala bilhafidh, hana nguvu wala sio hafidh. Al-Mundhiri katika Tahadhibu Sunan ya Abi Daudi anasema Mus'ab ibn Shaiba ihtajja bihi Muslimu fi sahihihi wa qala Yahya ibn Sa'id thiqa. Taban inaonekana baadhi ya wanachuoni wanamkubali kama Mundhiri anasema Imam Muslim amemfanya ni hoja huyu Mus'ab. Yahya bin Saidi amesema ni thiqa. Hii hadithi wanachuoni wengine wameisahihisha kama Ahmad Shakir katika sharh ya Musnad. Ala kulli hal, hii hadithi baina mudhaifin wa musahih, wengine wameikubali, wengine wameidhoofisha. Ala kulli hal, kinachozungumzwa humu ni kile kile kwamba hivi sahau ni baada ya salamu au kabla, na huu ni mjadala mrefu na hadithi zimekuja huku na huku. Kwa hiyo kama ambavyo tumesema maneno ya wanawachuoni wengi, hata al-Imamu Sanaani katika Subulu Salam asema wa tariqul insafi anna al-ahadith al-warida fi dhalika qawlan wa fi'lan fiha naw'un min ta'arudh. Hadithi zilizokuja katika kuelezea sijida mbili za sahau ni kabla salamu au baada ya salamu, kama zina mgongano fulani hivi ukiziangalia. Sasa fal aula alhamlu ala tawsi'i fi jawazi al-amrayn, kilicho kizuri hapa ni kuzichukulia hizi hadithi zinaonesha Kuna upana, kuna nafasi, ruhusa ya yote mawili, ima kusujudu kabla au baada ya salamu. Naam. Ama hadithi ambayo tupo nayo ya Abdullah ibn Jaafar, na tumeona wasomi wengi wameidhoofisha, ambayo Mtume anasema atakaye kuwa na shaka katika sala yake asujudu sijida mbili baada ya salamu. Hii kama hii na udhaifu wake na wengine wanaiona sahihi, inaonesha anna shakka fi salati biziyada fiha au naqs minha min asbabi sujudi sahwi. Ukiwa na shaka, sijui nimeongeza, sijui nimepunguza, kuwa na shaka katika sala ni katika sababu za kusujudu sijida ya sahwi. Na tulisema hii shaka tofauti na wasiwasi. Wasiwasi kwamba kila mara we kila swala ukiswali wasiwasi la ngapi, huu ni wasiwasi ambao unatakiwa uachane nao. Kuna shaka mtu inamtokea mara moja moja, sijui rakaa ngapi. Hii ni katika sababu ambazo unatakiwa uzingatie sijida sahwi. Faman shakka fi salatihi fala yadri asalla mathalan thalathan au ithnatain. Mtu akawa anashaka kwa mfano katika magharib, hajui nimeswali mbili au tatu, au akawa anashaka kwamba da, hivi nguzo nimeileta ama sijaileta. Shaka aitupe pembeni, ajenge yakini, alichokitilia shaka kile akilete, asujudu sijida mbili baada ya salamu kwa mujibu wa hadithi hii. Lakini huko nyuma tuliwahi kusoma anna ghalabata dhanni arfa'u min ashak. Mtu akiwa na dhana yenye nguvu kwamba tatu nne itakuwa tatu, tatu itakuwa nne. Hii ghalabatu dhanni ina nguvu zaidi kuliko shaka, inaondoa wasiwasi. Kwa hiyo mtu akiwa na kitu hicho kwamba kuna upande anadhania sana kwamba una nguvu, falia amal bih, au fanyie kazi. Na ushahidi wake hili ni hadithi ya Ibn Mas'ud katika Sahihaini, faliyataharra sawaba. Mtu akipata na shaka ajitahidi sana afanye bidii kutafuta usahihi. Naam, hiyo ndio kauli yenye nguvu biidhnillahi azza wa jalla. Lakini kuna maneno ya Muwaffaq Ibn Qudama radhiyallahu rahimahullah yasema anna shukuka idha kathurat la tutabaru wala yultafatu ilaiha wa inna tariqa alkhalasi minha quwwatu liradati wal azima. Shaka zikiwa nyingi haifai kuzizingatia, badala yake mtu awe na azima ya kweli, ni aachane nazo. Shaka kila swala wewe una shaka tu raka ngapi, kila hilo ni tatizo, zisikuumize kichwa, sababu shetani anapenda hivyo vitu kuwatoa watu katika sala. Kinachozungumziwa hapa ni shaka ya kawaida. Shaka ya kawaida itokee kila siku. Naam, hadithi nyingine katika masala ya sahau, wa anil Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema, idha shakka ahadukum faqama fi rak'ataini fastatamma qa'ima falyamdi wala yaudu waliyasjud sajdataini fa in lam yastatimma qa'iman falyajlis wala sahwa alayhi. Hii hadithi inazungumzia mazingira ya kusahau tashahudu ya mwanzo. Mtume asema akiwa na wasiwasi mmoja wenu, akiwa na shaka mmoja wenu, akasimama katika rakaa mbili, rakaa mbili za mswali labda magharibi au, akasimama fastatamma qaima, akawa amesimama kamili kamili, ameshasimama sasa, faliyamdhi, aendelee na swala. Yani akishakuwa amesimama asirudi tena kukata tahiyatu ya mwanzo, aendelee na swala asirudi, wala waliyasjud sajidataini, baadaye asujudu sijida mbili kwa kulipa kile kikao ambacho amekiacha. Kwa hiyo imamu akizinduliwa kashasimama, kurudi nyuma tena ni makosa.
Na sisi maamuma kama tulivyosoma nyuma, tunatakiwa tukishamzindua yeye amesimama tumfuate, tusibakie pale chini. Fa in lam yastatimma qa'iman, lakini imamu rakaa mbili amekuwa na wasiwasi kusimama, hajasimama vizuri, kasuliwa akakumbuka. Kama hajasimama vizuri, faliyajlis, akae chini, wala sahwa alaihi, hana deni la sijida sahwi. Akiwahi kabla hajasimama akakumbuka akarudi katika kikao kabla hajasimama vizuri, hatakiwi kusujudu sijida za sahau. Hadithi amepokea Abu Daud na Ibn Majah na Daruqutni. Tamko ni la Daruqutni, sanadi ni dhaifu, sanadi yake hadithi ni dhaifu. Sheikh Bassam rahimahullah asema hii hadithi ina njia tatu. Kuna njia ya kwanza ameipokea Imam Tirmidhi kupitia njia ya Al-Mas'udi. Imam Tirmidhi akaisahihisha akasema hasanun sahih. Njia ya pili amepokea Imam Tirmidhi kwa njia ya Muhammad ibn Abi Laila, na huyu Ibn Abi Laila Imam Ahmad anasema la yuhtaju bihadithi Ibn Abi Laila, hadithi zake sio hoja. Njia ya tatu ni njia ya Abi Daud na Ibn Majah na Daruqutni kwa njia ya Jabir al-Jafi kutoka kwa Mughira kutoka kwa Qais. Jabir Jafi ni dhaifu pia. Kwa hiyo ala kulli hal, Sheikh Albani Allah mrehemu, mwisho anasema wa jumlatul qawl, ujumla wa maneno katika kuihukumu hii hadithi, ujumbe wake muhimu. Tahiyatu ya mwanzo umesahau, umesimama. Kama hujasimama vizuri umekumbuka, rudi. Kama umeshasimama vizuri basi acha, utasujudu sijida mbili kule. Hadithi mashuhuri na ina uzito wake. Sasa sanadi vipi? Sababu sanadi ikiwa dhaifu khalas, hakuna tumezoea. Kuna sanadi ikiwa sahihi fabiha. Shalba anasema wa jumlatul qawl, ujumla wa maneno hapa ni kwamba anna alhaditha bihadhihi turuqi wal mutabaati sahih, hadithi kwa njia hizi zote inakubalika, ni sahihi. La siyama wa ba'dhu turuqihi sahiha inda Tahawi, ongezea baadhi ya njia zake ni sahihi kwa Imam Abi Ja'far at-Tahawi sahib Mushkil al-Athar wa Maani al-Athar. Kiufupi, Sheikh Albani ameisahihisha hiyo hadithi na kuikubali. Baadhi ya tunayoyapata katika hiyo hadithi, taqaddama alqawlu anna al-arjaha huwa anna al-qu'uda litashahhud al-awwal wat-tashahhud fi wajibani min wajibat as-salah. Kauli yenye nguvu kwamba kikao tashahudi ya mwanzo na usomaji wa tashahudi ni katika wajibati as-sala, sio nguzo, ni katika wajibati as-sala. Ni mapumziko, turudi hapa pamoja tuendelee na maudhui nzuri. Barakallahu fikum.
إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Wabarakatuh. Karibu tena katika Bulughul Maram. Tunaendelea na hadithi isemayo kwamba akiwa na shaka mmoja wenu swali raka mbili akasimama katika kikao, akasimama bila kukaa tashahudi, akisimama vizuri, kashasimama aendelee, atapiga sijida mbili baadaye za sahau, na kama hajakaa vizuri, hajasimama vizuri, arudi akae, na akiwahi kikao hana deni la sahau, japokuwa alishaanza kusimama. Faida ya kwanza tulisema huko nyuma tumesoma hichi kikao cha tashahudi ya mwanzo na tashahudi yenyewe ya mwanzo ni wajibati sala. Kwa wajibati sala maana yake nini? Wa anna man tarakaha amdan batalat salatuhu, atakayeacha kwa makusudi ana sala. Wa man tarakahuma, naam, wa man tarakahuma sahwan, Nyuma, man tarakahuma amdan wa man tarakahuma sahwa, atakayeacha hivi viwili, kukaa na kusoma, atakayeacha kwa kusahau, jabarahu bisujudi sahwi, ataziba hayo madhaifu kwa kuleta sujudi sahwi. Sasa hii hadithi inaonyesha atakayesahau akaacha kukaa hichi kikao akasimama, fa in istatamma qaima, kama ameshasimama vizuri kabla hajakumbuka harudi tena, lakini atalazimika asujudu sahwi. Ama atakayekumbuka kabla hajasimama vizuri lazima arudi na akae na alete tashahudu. Dhahiru alhadith annahu la sujuda alayhi idha rajaa. Hii hadithi inaonyesha dhahiri yake kama hakusimama vizuri akarudi, halazimiki tena kuleta sujudu sahwi. Lesh li'annahu istadraka alwajib, lile jambo la wajib la kikao kashaliwahi pale, kashaliwahi, hana deni. Sijida tusahwi ya nini tena, hana deni, ameshaleta. Hadithi inaonyesha hivi. Wa akhadha bihadha jamaatu min ahli alilmi falam yujibu alayhi sujuda sahwi. Baadhi ya wasomi wamechukulia hii hadithi kwa anasema mtu ambaye alisimama kidogo akakumbuka akarudi kabla hajasimama vizuri, hana sijida tusahwi kwa sababu kitu kashakiwahi, hana deni. Dalili yao nyingine, kuna hadithi nyingine inasema la sahawa fi wathaba min as-sala illa qiyamun an julusin au julusi an qiyam. Hakuna sijida tusahwi kama mtu ata kitu katika sala, taruka chupa katika sala, ila kama amesimama kaacha kikao au amekaa akaacha kisimamo, huyu atatakiwa. Kwa hadithi inaonyesha an julus, kama ameacha kikao. Kwa hiyo alisimama kidogo hajafika kikao, amekiwahi, ana sahau. Hii ni kauli ya baadhi ya ahlul ilmi, na hapa tunazungumzia masala mtu alijaribu kunyanyuka, kakumbushwa kabla hajasimama vizuri, akarudi akakiwahi kikao. Kwa kuwa alishaanza kunyanyuka kabla ya muda, atadaiwa sahau. Kauli ya mwanzo hapana. Wa dhahaba alhanafiya ila annahu law istatamma qa'iman fa in aada wa huwa ila alqiyami aqrab sajada lisahau. Kama alishasimama vizuri akarudi, kama amerudi wakati alipofikia kusimama yupo karibu na kwenye kisimamo kuliko kikao, akarudi kwenye mazingira hayo, lazima asujudu lisahau. Wa in kana ila alqu'udi aqrab la sujuda alayhi fil asah. Msimamo wa Hanafia, wao wanasema akianza kusimama akarudi, kama pale alipofikia kwenye kisimamo kabla ya kurudi palikuwa karibu na kisimamo kuliko kikao, pamoja na kurudi sahau itamuhusu. Kama pale alipofikia kabla ya kurudi katika kikao, kama papo karibu na kikao kuliko kisimamo, hadaiwi sahau. Mchanganuo wa Hanafia. Ama alhanabila, wafasi wa madhehebu ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wao wanasema yajibu alaihi sujudu sahwi liharakatihi hadhihi. Wao wanasema huyu ambaye ameanza kusimama kidogo, hajasimama vizuri akarudi, lazima asujudu sahwi baadaye, pamoja na kukiwahi kikao. Kwa nini? Kwa sababu wanasema haraka hii movement yake, amemove kidogo, kutokana na haraka yake hii kuirekebisha hii, amefanya haraka sehemu ambayo kutakiwa kufanya haraka, lazima alipe kwa kufanya sahau. Na dalili yao nyingine, kuna hadithi ameipokea al-Imam al-Baihaqi kwamba Mtume taharraka lilqiyami fi rak'atayn al-akhiratayn min al-asr. Mtume alitaharaki, alianza kutaharak kusimama katika rakaa mbili za mwisho katika alasiri, fasabahu bi, wakampigia subhanallah, akawahi kukaa, kisha akasujudu sahau. Kwa hiyo kuna hadithi nyingine inaonyesha Mtume alishaanza kuinuka katika ile raka ya tatu, wakamkumbusha akarudi mapema, lakini akapiga sahau Na hii hadithi Al-Hafidh Ibn Hajar anasema rijaluhu thiqat. Naam. Kwa hiyo ala kulli hal, kusujudu sahwi hata kama mtu alisimama akarudi ndio bora zaidi. Bora zaidi kwa sababu sahwi haina cha kupoteza. Kama imedhibiti tatizo alhamdulillah, wa illa fa huwa targhimu li shaitani, itakuwa ni kumtia dosari shetani, kumuudhi shetani. Yeye apende kuona watu wanasujudu. Kwa hiyo sahwi ni muhimu katika mazingira haya, vyovyote itavyokuwa, ima tunatakiwa tufanye hivyo, ima kwa uchache shetani atakuwa ameudhika, na hayo yote ni mambo ya msingi na ya muhimu biidhnillahi azza wa jalla. Hadithi nyingine, wa an Umar radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema laisa ala man khalfa al-imami sahun, halazimiki yule maamuma nyuma ya imamu, hana sahau yule, hana sahau. Fa in saha al-imamu fa alayhi wa ala man khalfahu, lakini kama aliyesahau ni imamu, sahau inamhusu yeye na maamuma wake. Yani hadith sanadi yake tabani dhaifu, yenyewe inaonyesha wewe unaswali na imamu ukasahau wewe wakati upo na imamu, hamna gogoro, imamu anakubeba. Lakini wewe unaswali na imamu akasahau imamu sahau ambayo wewe hujaifanya, na wewe inakuhusu. Naam, hadithi ameipokea Imam Tirmidhi na Baihaqi kwa sanadi ambayo dhaifu, na wachuoni wameidhoofisha mbalimbali. Sheikh Basama anasema daraja hii hadithi ni dhaifu. Baihaqi amesema ni dhaifu. Imamu Shaukani anasema katika sanadi kuna mtu anaitwa Kharija ibn Mus'ab ambaye ni dhaifu. Al-Madini ameidho maimamu mbalimbali, almuhimu maimamu mbalimbali wameidhoofisha hiyo hadithi. Naam. Hiyo hadithi inaonyesha imam anambebea mzigo maamuma, hasa katika mambo ya sahau. Maamuma kama alifanya sahau inayomhusu kama yeye na yupo kwa imamu, basi hana shida. Hicho ndo kikubwa kinachoonekana hapo. Lakini pia kinaonyesha kwamba imamu akisahau, hata kama maamuma hahusiki, labda amesahau kusoma kitu fulani na nini, maamuma pia anahusika na ile, anahusika moja kwa moja. Na hii yote ni kutokana na amri ya Mtume, imamu wafate, fa idha sajada fasjudu, imamu akisujudu na nyinyi sujuduni. Kwa ina maana umeswali na imamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anasujudu sahwi, we hakuna kosa unalolijua alilofanya, we mfate tu imamu, kwa sababu tumeambiwa akisujudu na nyinyi sujuduni. Lakini kuna sala hapa la masbuq, maamuma amekuja amechelewa, rakaa mbili zimempita au rakaa moja. Sasa imamu alifanya kosa la sahau katika raka ambayo maamuma mimi niliochelewa inihusu. Vipi? Kwa dhahiru alhadith anna al-imama yatahammalu sahwa al-ma'mum mutlaqa. Kosa ambalo anafanya maamuma, hadithi inasema imamu maamuma ana sahau. Sasa hadithi inaonyesha hivyo kiujumla tu, maamuma akifanya kosa lote la sahau muda wa kuwa yupo na imamu hamna neno. Lakini kauli maarufu katika madhhabu ya Imam Ahmad wanasema kama maamuma hakuwahi swala yote na imamu, amewahi baadhi ya rakaa na imamu, imamu atabeba, fa inna la yatahamalu anhu sujudu sahwi ma imamihi au fa fi man farada bihi min baqiyati sali annahu yutabaru munfaridan fi salati anil imami fima yaqdhihi wa lianna sujuda sahwi qabla salam wa huwa fi dhalika alwaqti yusalli munfarida. Asema wal mashhuru fi madhhabi al-Imam Ahmad anna al-ma'mum idha lam yudrik as-salata kullaha ma'a al-imam fa inna imamahu la yatahamalu anhu sujudu sahwi ma imamihi au sahwi fi man farada bihi min baqiyati as-salah. Imamu hata beba tatizo lake lolote ambalo litamuhusu yeye sehemu iliyobakia ile swala yake ya peke yake.
Kwa hiyo maana yake wewe umeswali na imamu rakaa mbili ngapi, wakati unamalizia lako likitokea tatizo usiseme bwana mimi nilikuwa na imamu wangu na nimeambiwa maamuma ana sahau. Sehemu unaoswali ukiwa ni peke yako ile inakuhusu wewe, imamu kashaondoka, wewe sehemu ile kama munfaridi fulani, kama unaswali peke yako. Kwa hiyo yanayohusu sehemu ile wewe utatahamali nini? Utatahamali huo mzigo. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kinazungumzwa na madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Na hapa tumalizie kwa kutoa tambihi kwamba kama umeswali na imamu na wewe umechelewa, kuna rakaa unabakisha unamalizia, na imamu anasujudu sahau baada ya salamu, wewe akitoa salamu simama, endelea na swala, wewe sahau utaifanya peke yako baada ya salamu yako wewe. Yaani usimfuate imamu kwamba ametoa salamu na wewe umetoa kabla rakaa hazijaisha afu ukamfuata katika sahau, ni kosa. Imamu akitoa salamu pale mmemalizana, wewe ambaye unadaiwa rakaa simama, kama kuna sahau na wewe inakuhusu wewe utaifanya katika rakaa yako ya mwisho wakati unamalizia. Tuishie hapo, masala tutaendelea inshallah nao siku nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani hoja kubwa, inna Allaha tahadda biha al-araba, Allah amewa challenge kwa hizi herufi wa Arabu. Kaannahu yaqul, kana kwamba Allah anawaambia innal qur'ana muallafun min hadhihi al-ahrufi allati ta'rifunaha, Qur'ani imetengenezwa na herufi hizi ambazo mwazijua.